Karibu msikilizaji, ungana nami mtangazaji wako Matias Toko katika kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati, ambapo kwa siku ya leo basi msikilizaji, nipo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro katika kipindi chetu maalum ambapo tutakuambia kile ambacho tumekuletea kwa siku hii ya leo. Mkurugenzi, na karibu tena, na baada ya kukaribia katika studio hiki, ni nini kile ambacho umekileta sana sana hapa kuzungumza leo?
Na jambo lenyewe ni kwamba niseme kwamba wananchi sote tunajua kwamba serikali imekuwa ikileta fedha nyingi sana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Fedha hizo ziko kwenye afya, na kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, fedha hizo zinaletwa kwenye elimu, zinaletwa kwenye maji, kwenye ujenzi, kwenye kila mahali fedha zinaletwa. Leo nataka nijikite kwenye elimu. Serikali imekuwa ikileta fedha kwenye elimu. Kwa mfano katika wilaya yetu ya Ngorongoro, na ningependa wananchi wanisikilize kwa makini kabisa, kwa sababu nina jambo muhimu sana la kusema na ninyi wananchi wenzangu wa Ngorongoro, kwamba serikali fedha nyingi zinaletwa kwenye kuendesha kuleta maendeleo ya wananchi chini ya uongozi wa mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Imekuwa ikileta fedha nyingi. Sasa kwenye elimu katika wilaya yetu kila mwezi tunapata shilingi milioni 190. Nimelisema taratibu ili wananchi mlisikie. Fedha ni za ndani zinazotokana na kodi na ushuru wetu wananchi wenyewe. Sasa serikali inaturudishia shilingi milioni 190 kwa ajili ya elimu tu kwa wilaya nzima. Na katika hizi fedha milioni 190, katika hizi fedha shilingi milioni 190 ambazo zinagawanywa kwenye matumizi mbalimbali, kuna posho ya madaraka ya walimu wakuu na waratibu, kuna kununua vifaa mbalimbali vya shule. Lakini katika fedha hizi shilingi milioni 156 huwa zinatengwa maalumu kwa ajili ya chakula. Hapa naizungumzia wilaya hii, shilingi milioni 156, fedha hizi huwa zinaletwa kwa ajili ya chakula. Kwamba katika kipindi fulani hapo cha mwaka uliopita, kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa baadhi ya watumishi wa serikali, na baadhi ya watumishi wa serikali wanaonekana kutokuwa waaminifu, walijiingiza ingiza kwenye kufanya vitendo vilivyopelekea matumizi mabaya ya fedha za serikali zipatazo jumla shilingi milioni 720. Sasa milioni 720 sio fedha chache ambazo tunaweza tukacheka cheka na mtu. Ni fedha nyingi na zililetwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi wa Ngorongoro na si vinginevyo. Sasa fedha hizi zinapofika mahali zinaanza kutumika vinginevyo kuliko malengo yaliyokusudiwa, serikali haiwezi kunyamaza. Na mimi kama mkurugenzi kamwe siwezi kunyamaza. Baraza la madiwani na wote katika mfumo wa serikali hatuwezi kukubaliana. Sasa nimesema serikali inaleta milioni 190 kwa ajili ya elimu bure au elimu bila malipo. Kumbuke zamani tulikuwa tunalipa ada, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alipoingia madarakani wakati wa kampeni zake, Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa ahadi akasema atafanya elimu kuwa bure, na sote tulimsikia rais akipita katika maeneo mbalimbali. Moja ya ahadi yake ni elimu bure, na ili kulitekeleza hilo anagawa fedha nyingi sana nchi nzima.
Ndio.
Sisi Ngorongoro tunapata milioni 190 za elimu bure, na katika milioni 190 wilaya hii ina utaratibu tofauti kabisa na wilaya nyingine karibu zote. Zipo nyingine of course chache sana, chache mno, ambayo shule za msingi zina bweni. Na sisi Ngorongoro shule za bweni ziliandaliwa kwa sababu hii ni jamii ya wafugaji. Na Na fedha hizi ni kwa ajili ya shule ya msingi tu. Nimetaja milioni 190 ni shule za msingi tu, sijagusa sekondari, sijagusa vyuo, vinyamini vyuo
Ndio.
na maeneo mengine ya kielimu. Hapa nazungumzia shule za msingi tu, milioni 190 na milioni 156 kwa ajili ya chakula kwenye shule zile za bweni za msingi, sio za serikali.
Kula.
Ndika ilileta hizo milioni 156, yani 190 kwa ujumla wake, lakini 156 ni za chakula. Kwa hiyo utaona nyingine hizo zinazosalia ambazo ni chache ndio zinaenda kwenye matumizi mengine, zilizo nyingi katika hizo zinaenda kwenye chakula.
Mhm.
Sasa kukatokea baadhi ya watumishi ambao walijiingiza kwenye kufanya mambo ambayo
Mhm.
tunadhani hayakuwa sawa sawa, na wakapelekea kufanya matumizi mabaya ya fedha za milioni 720. Sasa milioni 720 zinakujaje? Ni kwamba fedha hizi zilipokuwa zinakuja zikaonekana fedha zinapofika shuleni baada ya mwaka zinakuwa zimebaki. Kwa kukawa ka mchezo kakubakisha bakisha hela mwaka hadi mwaka au mwezi hadi mwezi, kubakisha bakisha hela. Sasa kwa namna gani ndio tunaendelea kuwachunguza sasa.
Mhm.
Lakini kinachoonekana pengine hata hao watoto walikuwa hawapati hicho chakula ambacho kililengwa wale.
Mhm.
Kwa hiyo labda kinanunuliwa kwa kiwango cha chini, fedha afu zinabaki, ili watu wajitafutie utaratibu wa mwaka ukiisha waziondoe ondoe wakafanya matumizi mengine ya kiujambazi ujambazi hivi.
Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku katika mwaka wa fedha uliopita zikawa zimebaki milioni 720.
Mhm.
Alafu zikabadilishwa badilishwa matumizi na kwenda kufanya matumizi mengine. Lakini ukienda kuyatafuta hayo matumizi mengine, haya tuleteni risiti hapa, hakuna. Leteni na hicho mlichonunua hapo, hakipo. Unanielewa?
Mhm.
Ehe. Sasa nimesema shilingi milioni 190 zinaletwa kila mwezi kwa ajili ya elimu bure na mieli, shilingi 156 zinaenda chakula.
Mhm.
Sasa shule ambazo nitakupa mfano wa shule 8 zilizopelekewa chakula, amini fedha za chakula, na shule zote hizi zimefanya mambo fulani ambayo si sawa ndani ya shule hizi.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, shule ya msingi ya Arashi, na kama wananchi wa Arashi wapo wananisikiliza, wanisikilize kwa makini. Hii ni fedha yao kwa ajili ya watoto wao, na wanapaswa wailinde hii fedha, wahakikishe kwamba watoto wanapata kile kilichokusudiwa na si vinginevyo.
Mhm.
Hii ni fedha ambayo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameileta kwa ajili ya wananchi wa maeneo yetu, na watu wengine wanafanya mambo yasiyofaa, na sisi wananchi tupo hapo, tunapaswa tujizilinde ya kuwafukuza kazi, na likanielekeza nichukue hatua ya kuwafukuza kazi, na hatua hiyo sasa ndio naichukua ya kuwafukuza kazi kama nilivyoagizwa na baraza la madiwani.
Mhm.
Tumewafukuza kazi watumishi wawili. Ni vizuri wananchi wajue na watumishi wa hasa wa idara ya elimu wajue, ili asitokee mtu yoyote kati ya hawa atakayetoa maelekezo yoyote kuanzia jana. Sasa kama ulikuwa hujui, kuanzia unaposikia taarifa hii, watu hawa wasitoe maelekezo au usipate maelekezo yoyote kupitia ya majina ya watu hawa. Ndio lengo la kuja hapa, wananchi wajue, kwa sababu mtu anaweza akatokea tapeli akasema nimetumwa na fulani, hiki kina hiki, afu mtu akaanza kutekeleza kule akidhani kwamba ni kweli yule, au huyo huyo mtu mhusika mwenyewe akawa ametoka labda huko akatoa maagizo fulani fulani. Watu hawa maagizo yoyote watakayoyatoa sio halali, usiyatekeleze kwa vyovyote vile. Mtu wa kwanza ni Mushi Tumsifu, Mwalimu Tumsifu Mushi. Huyu alikuwa afisa elimu wa idara ya elimu msingi. Sasa mtu huyu amefukuzwa kazi, na kwa hiyo maagizo yoyote yatakayotokea kwa jina la huyu mtu, maagizo hayo sio halali, yasitekelezwe. Mtu wa pili ni Serafin Kangu. Huyu mwalimu Serafin Kangu naye amefukuzwa kazi, na hivi tunavyoongea, jana hiyo hiyo Niliwafikisha kwenye vyombo vya dola na tayari wako mikononi mwa vyombo vya dola ili waisaidie polisi kwa mambo haya yaliyotokea. Watoe taarifa na sisi hatutasita kuchukua hatua mara moja. Serikali za vijiji na wananchi wote wawe makini na fedha ambazo zinaletwa kwao. Na kwa hiyo haya ndio mambo ambayo nilipenda leo nije niwaambie wananchi wenzangu wa Ngorongoro.